بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسولنا الكريم وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين. أما بعد، jana tulifikia kusoma haki ya tano miongoni mwa haki za watoto kwa wazazi wao, na leo biidhnihi alkarim tutaanza kuisoma haki ya sita kwa maneno ya Dr. Al-Sheikh Abdullah Al-Bukhari hafidhahu Allah Ta'ala aliposema: sadisan al-inayatu wal-ihtimam bita'lim al-ibn wal-binti ma yanfa'uhu fi dinihi wa dunyah. Sheikh anasema haki ya sita ni kufanya hima, kufanya umuhimu kwa kumfundisha kijana au binti yale ambayo yatamnufaisha yeye katika dini yake na dunia yake. Haki ya sita ni mzazi afanye hima, afanye umuhimu wa kumfundisha kijana wake au binti yake yale mambo ambayo yatamnufaisha kijana huyo au binti huyo katika dini yake, kadhalika katika dunia yake. Hii ni haki ya mtoto kwa mzazi. Atakiwa mzazi apambane na kuhakikisha kuwa anamfundisha mwanaye jambo lenye manufaa, ni mamoja katika dunia yake au katika dini yake, hakikishe hivyo, kwa sababu hilo ni jukumu la mzazi na ni haki ya mtoto. Sheikh akaendelea kusema wa ahammu shay'in fi dhalik, na jambo muhimu katika hilo hili la kumfundisha mtoto jambo lenye manufaa kwake katika dini yake, kadhalika katika dunia yake. Muhimu zaidi katika hilo gharsu al-i'tiqad as-salim fi nafsi al-ibn wal-bint, apambane mzazi aipandikize itikadi salama katika nafsi ya binti au ya kijana. Aipandikize mzazi itikadi salama katika nafsi ya kijana au binti. Hilo ndilo muhimu katika mlango huu. Mzazi aangalie ni itikadi ipi anamuitikadisha mwanaye, kwa sababu leo wazazi wengi alhamdulillah utaona misikitini, utaona katika kheri, miongoni mwa kheri wakizifanya, lakini wale watoto wao wajiuliza, huyu kweli atakuja kufanya vile alivyo, atakuja kufanya kama vile mzazi wake anavyofanya? Kwa sababu mzee masha Allah wamkuta swala tano msikitini aswali kwa jamaa, lakini mtoto yaswaliwa ambapo baba yake tayari yuko msikitini, mtoto azunguka mitaani huko, mitaa yote anakata ya round. Sasa baba yuko sawa katika upande wa dini yake, lakini mtoto ndiyo huyo. Na haya yako sana katika jamii yetu. Afahamu mzazi kwamba haya ni masuhulia, ataenda kuulizwa tu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Afahamu hivyo. Yani wewe ikiwa mwenyewe upo katika mstari, katika kheri upo, wapambana, lakini familia yako iko mbali na hizi kheri ambazo wewe wapambana nazo, wewe ndio utakayeulizwa. Kwa sababu wewe katika jambo muhimu kwako ni kuokoa nafsi yako na nafsi za watu wako. Jambo muhimu sana hilo. Kwa hiyo sio wajichomoa mwenyewe tu, yani ukajiokoa mwenyewe tu alafu wengine watajua wenyewe huko. Na wewe pia utajua kwa sababu utaulizwa. Kwa hiyo mimi nadhani lugha hii inazungumza na watu wanaofahamu. Angalia, fanya ukaguzi nyumbani kwako kukoje. Wewe mwenyewe mashallah suni, salafi au ni mtu wa swala tano, familia yako iko hivyo? Kama sio hivyo, jua kuwa wewe una masuhulia makubwa sana kwa hii familia yako. Sasa Sheikh anasema jambo muhimu katika hili Ni kupandikiza itikadi iliyo salama katika nafsi ya mtoto, ya kijana au binti. Wahathuhum ala alkhair, na kuwahimiza na kuwasisitiza wao juu ya khairi. Wa musahabati ahli alkhair, kadhalika na kusuhubiana na watu wa khairi. Wahimize wanao katika khairi na wasuhubiane na watu wa khairi, kwa sababu huu musahaba huu una athari pia. Yaani wewe angalia ni nani mwanao anasuhubiana naye. Ukimuona yule ambaye anasuhubiana na mwanao yuko namna fulani, jua mfano wako, mfano wa mtoto wako yuko hivyo pia, kwa sababu anil mar'i la tasal wasal an qarinihi, si ndio hivyo hivyo? Na. Kwa hivyo angalia vizuri ni nani anasuhubiana na mwanao. Mara nyingine mwanao akakupiga piga chenga, yani umuelewelewi, lakini ukiangalia yale marafiki yake tu, marafiki zake wale anasuhubiana naye, inatosha kabisa jawabu kwamba mwanangu mimi ni mfano wa huyu. Tosha kabisa. Kama mwanao anasuhubiana na watu wa kheri, msikitini anaonekana, wakati wa darasa kheri anaonekana, na anaosuhubiana nao ni watu wa sampuli hiyo, basi wewe hesabu kwa mwanao kwamba huyu ana kheri. Kinyume chake kwenye vijiwe keramu inaitwaje Sheikh? Keramu sijui mbao, sijui vijiwe mirungi, sijui mabala yote, mwanao yupo, wewe jua kwamba huyu ndiyo mfano wake yuko nao. Kwa hivyo umuhimize mwanao katika suala la kusuhubiana na watu wa kheri, nayo ni kheri pia. Watahdhiruhum min ash-sharri, kadhalika watakiwa mzazi watahadharishe wao wanao kutokana na shari. Wa rufqati as-su, na wale marafiki waovu umtahadharishe nao. Wa ta'widuhum as-sala, kadhalika watakiwa mwanao umzoeshe swala. Jambo muhimu sana. Mwanao wewe hakikisha unamzoesha jambo la swala, ni mamoja wa kike au wa kiume, pambana naye, sio unakuja peke yako tu waswali wewe tu, mwanao yuko mbali na jambo la swala. Hapana, utakiwa mwanao umzoeshe hilo jambo la swala. Qala Allahu jalla wa ala, asema Allah subhanahu wa ta'ala, wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha, na waamrishe watu wako kwa jambo la swala, waamrishe watu wako swala, wastabir 'alayha, na wewe endelea nalo jambo hilo juu yake. Amrisha wao na wewe pia ukiwa kiongozi wa hilo. La nas'aluka rizqa, Allah anasema sisi hatukuombi riziki wewe, hatukuombi riziki. Nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa, sisi tukuruzuku wewe na mwisho mwema ni wa wale wacha Mungu. Kwa hivyo wewe sio kazi yako mambo ya riziki, mambo wewe watakiwa usimame na yale maamrisho aliyokuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwemo wewe kusimama na jambo la swala, kadhalika uwahimize wanao, waamrishe wanao jambo la swala, lakini pia wewe mwenyewe pia waendelea nalo. Sio ukihimiza wao umewaachia, basi wewe ndio umeshakaa pembeni, umestaafu jambo la swala. Mzee, unastaafu vipi? Maana tusema maneno haya, kuna watu wa ajabu huko. Kuna baadhi ya mambo katika dini ni lazima, hakuna kustaafu. Lakini tunaona kuna baadhi ya watu ashapambana na wanaye, mfano kama wanaye washakaa katika mstari, yeye anastaafu. Mfano jambo la kusoma dini, hakuna asiyefahamu ulazima wake. Jambo la kusoma dini hakuna asiyefahamu ulazima wake. Lakini sisi wazazi mara nyingine yafikia hivi, tutawaamrisha watoto, we kasome dini, na mara nyingine tukamshikia fimbo mtoto akasome dini, ni kheri. Lakini je, we wasoma? Alafu huu wajibu si kwa mukallaf. Ni vizuri kuwahimiza hawa wakasoma. Sasa wewe mukallaf ambaye wajibu ndio uko juu yako, wewe kuhimiza nani? Yaani wewe utakuwa na hoja gani? Wewe ndiyo sheria inakukamata, inakubana, ndio inakutia katika taklifu. Sheria ikiamrisha kitu, wewe ndio unawajibishwa, sio hawa. Sasa sisi tumezoea, tuna mazoea humu, hata jambo la dini utakuta mtu apambana na watoto wake, lakini mwenyewe hayuko kabisa katika jambo la kusoma dini, hayuko kabisa. Sasa wewe huu wajibu haukuhusu. Je, ni kweli hawa watoto ndio wajibu wao? Naam, atakiwa watoto wasomeshwe na wewe pia usome. Alafu hakuna ya lugha kwamba mimi nishakuwa mtu mzima, hakuna lugha hiyo katika dini yetu. Sasa wewe ni mtu mzima kuliko maandiko, yani wewe manake ninyi mwafahamu Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu alisoma akiwa na umri gani? Maswahaba wale wakubwa katika maswahaba, nyinyi mfahamu, walikuwa vijana wadogo ndio wanasoma. Walikuwa watu wazima, kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam wakati anapata utume ana miaka 40. Swahibu yake amemzidi miaka miwili. Ina maana Abu Bakar Siddiq anaanza kusoma kwa Mtume alayhi salatu wassalam ana miaka 38. Kijana mdogo huyo. Kiasi kwamba leo humu hali ya kawaida huyu ndo anaanza kusoma dini hapo tutazungumza. Leo hali ya kawaida katika masomo ya dini tumewakimbizia watoto na sisi hatujali. Lakini ufahamu kwamba wajibu huu ni wa kwako pia. Kwa hivyo kama vile ambavyo wewe washikia fimbo watoto wako, wewe ni mtu mzima, hatuwezi kukushikia fimbo, lakini fahamu kwamba wewe unawajibika kuisoma dini. Kwa hivyo jambo la swala liko vile vile, amrisha watu wako juu ya swala, katika jambo la swala, na wewe endelea nalo, usiliache. Kadhalika amri zingine watakiwa wewe ukiamrisha, basi wewe unazifanyia kazi pia. Kisha baada ya maneno haya Sheikh akasema hivi: waqad jaa fil hadithi inda Ahmad wa Abi Daud, imekuja katika hadithi katika musnad wa Imamu Ahmad na sunani ya Abi Daud, Mtume alayhi salatu wassalam anasema muru abnaakum bis-salati li sab'in, waamrisheni watoto wenu kwa jambo la swala wakiwa na umri wa miaka 7. Wadribuhum alaiha li'ashri, na wapigeni hao watoto juu ya swala hiyo hiyo pindi wanapofikia umri wa miaka 10. Huku 7 huku towaamrisha. Wakifikia miaka 10 bado mtoto ni laabu, mzembe katika jambo la swala, wamtia rungu. Wafarriqu bainahum fil madaji, na mwatofautishe baina yao hao watoto katika sehemu za kulala, mahala pa kulala watofautisheni wakishafikia umri huo. Leo kuna wazazi wengi leo hivi hajawahi kumtia mwanae fimbo kwa sababu ya swala. Alafu tuelewane, haya ni maandiko ya kisheria. Yaani sheria inavyozungumza ndiyo sawa zaidi kuliko unavyofikiria wewe na akili yako. Yaani kama wewe unaona kwamba mwanao wamhurumia, unahuruma naye zaidi sana tu, basi sheria inamhurumia zaidi kuliko wewe. Kwa hivyo sheria ikisema akifikia umri wa miaka 10 mjanja katika swala, hataki kuswali, mtie fimbo, ndio hivyo hivyo, mtie fimbo. Ana hiyo ndiyo tiba. Na ukijifanya kuwa wewe una huruma, una huruma mno kwa mwanao, fahamu kwamba wewe huna huruma, unamharibu mwanao. Kuna baadhi ya mafunzo wazazi lau kama wanafanyia kazi ni tiba kabisa katika hii jamii. Kila mmoja, wewe na mimi, mtoto miaka 7 swala swala, nenda kaswali. Alipofikisha 10 au akifikisha 10 anaingia huku atokea huku, kamata, chapa, tia rungu, maneno yanavyosema. Hii ni tiba na mtaona natija yake. Lakini leo kwa sababu mara nyingine baba ndio aswali ndani ya nyumba, mama aswali, watoto ndio hao. Majumba mengi yako hivi ya sampuli hiyo. Kwa hivyo hata baba akijitahidi ashike fimbo amchape mtoto, mama anang'aka, anawaka. Kwa nini umchape mtoto? Kwa sababu ya swala. Kwa sababu mama mwenyewe aswali. Ataanzisha ugomvi mama usiokuwa na sababu. Ndio pale turudi nyuma pale kuwa kuna haja ya kuwachagulia hawa watoto wetu hawa mama mwema ambaye atakusaidia wewe katika kuolea katika misingi ya dini. Qala al-Imam Ibn al-Qayyim, anasema al-Imam Ibn al-Qayyim, fa fi hadha al-hadith thalathatu adab, katika hadithi hii kuna adabu tatu. Amruhum biha, jambo la kwanza atakiwa tuwaamrishe watoto kwa jambo la swala. Wa darbuhum alaiha li'ashri, jambo la pili atakiwa tuwapige, tuwatie fimbo hao watoto juu ya swala hiyo hiyo wanapofikia umri wa miaka 10. Watafriqu bainahum fil madaji, na kuwafarikisha baina yao sehemu za kulala wakifikia umri huo. Kwa hivyo haya ni maneno ya wahi. Hebu wazazi tujaribuni kuyafanyia kazi haya, natija yake mtaiona. Lakini wewe tahamaki, mtoto afikishe miaka 7 haumwamrishi jambo la swala, ndio anakulia hivyo. Amefikia miaka 10 hana habari na jambo la swala, ndio anakomaa huyo.
Ataenda hivyo mpaka atakomaa. Sasa amefikisha miaka 15, 18, hata ukimwambia bwana swala hakuelewi. Wewe umeambiwa 7, unaanza kupambana naye akiwa na miaka 18, atakuelewaje? Pale pale aliposema Mtume alayhi salatu wasalam miaka 7, pale ndo atakuelewa pale. Lakini waanze kung'ang'ana saa hizi 18, abadan. Kwa hiyo tufanyieni kazi haya wazazi, na Allah subhanahu wa ta'ala atia tawfiki katika haya. Waqala aidan fi mawtin akhar, na akasema al-Imam Ibn al-Qayyim sehemu nyingine, mahala pengine katika kuzungumzia watoto, anasema wasabiyu wa illam yakun mukallafa, na mtoto mdogo hata kama hajawa mukallaf, yani sheria haimbani, haijamkalifisha kwa sababu ya udogo wake, fawaliyuhu mukallafu, basi yule msimamizi wake ni mukallafu. Mtoto mdogo hata kama hajafikia kukalifishwa na sheria, kwa maana ni mukallaf katika jambo la kisheria, basi yule msimamizi wake wa huyo mtoto ni mukallaf. Kwa hivyo haya ambayo wameamrishwa wazazi kwamba waamrisheni watoto wenu wanapofikia umri wa miaka 7 swala, wewe ndio ulioamrishwa, ulioambiwa ufanye hivyo. Na ukiambiwa wakifikia umri wa miaka 10 watieni fimbo, wewe ndio waambiwa. Sasa wewe utakuja kutuletea lugha, lakini bwana bado mtoto mdogo huyu, huyu sio mukallaf. Wewe ambayo sheria imekuzungumzisha ni nani? Huyu sawa. Wewe hujaelewa, wewe ni mukallaf. Kwa hivyo unachokifanya wewe ni kupoteza familia yako, kwa sababu maneno haya Mtume alayhi salatu wasalam si anazungumza na wale watoto wadogo, anazungumza na wazazi. Kwa hivyo wazazi anaozungumza nao ni mukallafu. Kisha al-Imam Ibn al-Qayyim akasema la yahillu lahu tamkinuhu min al-muharram, haiwi halali kwake yeye mzazi kumuwezesha huyo mtoto kutokana na jambo la haramu. Sawa? Yani wewe sio kutuletea jambo hapa tukwambia shehe, mtoto wako waamrishe shekhe swala, shekhe sema bado umri bado hajafikia taklifu bado. Sasa wewe si ndio umezungumza na sheria? Kama vile ambavyo wewe mwanao huwezi kumruhusu kufanya jambo la haramu, yani kama mfano kunywa pombe, huwezi kumruhusu kunywa pombe, wewe lazima utasimama kumzuia. Kadhalika simama na hili, kwa sababu huwezi mkuta mwanao anakunywa pombe ukaleta lugha kwamba huyu mtoto sio mkallafu bwana, huyu mwache tu, sio mkallafu. Utakuwa ni mzazi wa ajabu. Mwanao anakunywa pombe afu tuletee lugha sio mkallafu. Kwa hivyo kama vile ambavyo huku umesimama, simama na huku hivyo hivyo. Hata kama yeye sio mukallaf, basi wewe ambaye sheria imekuzungumzisha ni mukallaf. Qala fa innahu ya'taduhu, hakika yeye anamzoesha huyo mtoto. Wa ya'suru fitamuhu fa innahu ya'taduhu, hakika yeye mtoto huyo atazoea hayo mambo ya haramu. Yani ikiwa wamwachia mtoto atakuja kuzoea hayo mambo. Wa ya'suru fitamuhu anhu, na itakuwa ngumu kuyaacha mambo hayo ya haramu kwa sababu ashayazoea. Wa hadha asahhu qawli alulama, na hii ndiyo kauli sahihi miongoni mwa kauli za ulama, kuwa mtoto atakiwa umzuie, usilete lugha ya kwamba sio mukallaf, usilete lugha hiyo. Mtoto akifanya jambo si la sawa, atakiwa mzazi upambane naye umzuie, ndiyo sawa. Qala wahtajja man lam yarahu haraman alayhi, wakatoa hujja wale wanachuoni ambao wanaona kwamba hawaoni kwamba ni haramu juu yake, yani mtoto akifanya jambo hivi kwa lugha ya kwamba sio mukallaf, basi aachiwe kwa sababu yeye sio haramu juu yake, sio mukallaf. Wakaleta hoja bi annahu ghairu mukallaf, kwamba yeye huyu mtoto sio mukallaf. Falam yuharrim lubsahu lilhariri kadabati, hivyo basi mzazi hajamuharamishia kuvaa hariri mtoto huyo, kama vile mnyama. Mnyama sio mukallaf. Kwa vile vile mzazi akamwachia, yani mtoto ni mdogo kweli, anavaa nguo za hariri, hali ya kuwa ni haramu kwa mtoto wa kiume, kwa mwanamume. Basi mzazi akaleta lugha hii kwamba huyu mwache avae tu, huyu sio mukallafu huyu. Lugha kama hizi, yani kumfanyisha kama vile mnyama. Maadamu mnyama sio mukallafu hawezi kufanya chochote, wamfanyisha kwa mwanao. Hii lugha sio sawa. Kwa hiyo mafunzo yote ya dini yatakiwa watoto tuwazoeshe, hata kama hawajafikia taklifu kweli, tuwazoeshe, Kwa sababu wakizoea kinyume chake, kuja kuwaambia waache ni tatizo kubwa sana, utapata taabu sana. Waonaje wewe mwanao akiwa mdogo bado havai isbali toka udogoni, alafu anazoea hivyo, anazoea hivyo, anazoea hivyo mpaka anapata akili, ajishtuka yuko hivyo. Yaani yeye hajazoea kuvaa nguo ya kuburuza chini. Sasa kinyume chake, waonaje wewe mwanao toka udogoni maisibali isibali isibali, aenda tu aenda. Sasa amefikia 18, miaka 18 ndio wataka kumwambia bwana usivae isibali, wakati siku zote alikuwa anaburuza. Waonaje uzito wake? Atakuelewa kirahisi eh? Kwani leo hebu tuseme wazi, watu wengi tunawaambia mambo ya dini, bwana usifanye kitu fulani ni haramu, kitu fulani ni haramu, hakifai, Mtume kakataza, na bado anakifanya. Nyewe mwadhani kwa sababu gani? Ni yale mazoea, alishazoea akiwa mdogo anaenda hivi. Leo kuna watu humu wanajua kabisa kufuga ndevu ndio sunna ya Mtume alayhi salatu wasallam. Leo kuna watu wako hivi, anajua hivyo na anayakini hasa kwamba huu ndio utaratibu wa Mtume alayhi salatu wasallam, bali Mtume sallallahu alayhi wasallam kaamrisha jambo hilo, ni amri kutoka kwake. Afu liha, fugeni ndevu, wa anhaku shawari, na ondoeni masharubu. Na hadithi hii sio moja, sio mbili, sio tatu, na mtu anajua kabisa jambo hili ni la kweli, lakini kwa nini tunapata ugumu? Wamwambia mtu mzima na akili yake, tena akizungumza ni mstaarabu, ana busara, ni fasaha, lakini utamkariria maneno haya, usinyoe ndevu, usinyoe ndevu, hakuelewi. Kwa nini? Yaani yeye ndo kazoea hivyo hivyo. Kadhalika hata katika suala la isbali, kuna watu humu unawaambia bwana isbali ni haramu, na ni mtu mzima, na maandiko utamsomea hadithi sio chini ya 20. Mtume alayhi salatu wassalam anakataza hiyo, sio chini ya hadithi, sio chini ya hadithi 20. Mtume anakariri jambo hili, uharamu wake. Lakini leo kuna watu ukiwaambia hii jambo ni jambo la haramu, achana nalo, hakuelewi. Kwa nini? Kazoea yeye toka udogo wake, kapanda nalo, kapanda nalo, 18, 10, 20, miaka 20, 30, yuko nalo, ashazoea. Kwa hivyo ni ngumu kumgeuza, ngumu sana, na ndio maana tunapata ugumu, kwa sababu wamezoea hivyo watu. Lakini waonaje wewe mwanao akiwa mdogo unamlea hivyo, anaenda mpaka anapata akili, akili inatanuka, inakuwa, anajikuta yuko hivyo. Ni sahali kuendea jambo. Kwa hivyo tuwalee watoto wetu katika misingi ya sawa, na haya tutakuja kuona manufaa yake. Lakini tukishaanza kuingiza, huyu bado ni mdogo bwana, huyu bado, atakuja kutushinda na jukumu litakuwa zito zaidi. Sheikh anasema wa hadha min afsadil qiyas, na hii kauli ya kusema kwamba mtoto mdogo bwana, kwa sababu sio mukallaf asiharamishiwe vitu, kwa sababu sio mukallaf. Sheikh anasema na hii ni katika kauli mbovu kabisa, hii ni katika kauli ile yenye ufisadi kabisa. Fa inna as-sabiya wa in lam yakun mukallafa, kwa sababu mtoto mdogo hata kama sio mukallaf, fa innahu musta'idun litaklif, kwani yeye anajiandaa kwenda katika taklifu, hata kama wakati ule sio mukallaf, lakini yeye ndio aenda huyo, aenda kwenye kukalifishwa huyo. Kwa hivyo atakiwa haya mambo ayazoee. Angalieni, nikupeni mfano mdogo tu ambao tuko nao leo hii. Angalieni ibada ya saumu. Saumu, Waislamu alhamdulillah nguzo hii wameitikia. Ni mtu wa sunna, sio mtu wa sunna, anamuhimiza mwanaye kufunga, au sio? Akiwa mdogo, wala hajafikia miaka 18 kama bado mdogo, anamuhimiza kufunga. Yuko shule ya msingi, darasa la kwanza, la pili, la tatu, anambia funga, anamzoesha funga. Natija katika hilo sasa, mtoto huyu hata akifikia utu uzima, funga kwake ni sahali, kwa sababu alianza kuzoeshwa hivyo. Na ni kweli ibada hii leo kwa Waislamu ni sahali sana, kwa sababu walishazoeshwa wakiwa wadogo, wanafunga, wanafunga. Hata kama atafunga siku mbili, siku ya tatu akaacha, akakaa siku moja aokota, siku ya nne anaacha, lakini ameenda mpaka anaizoea ibada hii. Na ndiyo maana leo kwa hali ya kawaida Waislamu ikifika Ramadhani wanafunga sana. Hatuzungumzii swala la kukubaliwa saumu, ili ni baina yako na Mola wako. Tukusudia kule kufunga, mujarradi wa kufunga. Waislamu wanafunga. Kwa nini? Kwa sababu ni jambo wamezoeshwa wakiwa bado hawajafikia taklifu. Kwani nyewe mwadhani watoto hawa ambao leo wanafunga ni mukallaf? Hivi vitoto vyetu vidogo vinafunga hivi, darasa la kwanza utakuta pambana ndani ya mwezi mzima amepiga siku 12. Huyu ni mukallaf? Wala, lakini azoeshwa.
Na ndio maana baadaye natija hili mtakuja kuliona. Ramadhani ikiingia hakuna mtu wa kumwambia funga, yeye mwenyewe afunga kwa sababu kazoea jambo. Qala fa innahu musta'idun litaklif wa lihadha la yumakkan min as-salati bighairi wudu. Na ndiyo maana Sheikh anasema, ndiyo maana huyu mtoto huyu hawezi kuruhusiwa swala bila ya udhu. Si hana taklifu, sio mukallaf. Mbona akitaka kuswali mwambie nataka chukue udhu, hata kama udhu wenyewe utakuwa magumashi magumashi, maana watoto wadogo hawa usipowasimamia ni shida nyingine, lakini muhimu iko na mno na mwashiria, nataka chukue udhu uswali, basi ataenda kule mamoja, ataanza kichwa, atamalizia miguu, au ataanza miguu kumalizia kichwa, lakini iko namna unamjenga kwamba ala, kabla ya kuingia kwenye swala kuna udhu, kumbe anajengeka hivyo, anajua mtoto. Kwa nini unamwamrisha mtoto akachukue udhu wakati sio mukallafu? Wamjenga katika jambo hili. Na ndio maana Muislamu yoyote leo akitaka kuswali aende kuchukua udhu, kwa sababu ndivyo alivyozoeshwa hivyo. Wala minas salati uryana, wala vile vile mtoto hawezi kumakinishwa akaruhusiwa kuswali akiwa uchi. Sio mukallafu. Mtoto wako sio mukallafu kweli, utamruhusu yuko uchi hivi wa mnyama? Wewe swali tu, wewe sio mukallafu, wewe swali tu. Utafanya hivyo? Yeye sio mukallafu. Mbona wamtafutia namna? Wewe vaa suruali yako swali, simama swali. Kikiwa kibinti kidogo hivi, hebu jifunge mtandio swali. Kwa nini usimwambie kaa uchi tu swali? Swali hivyo hivyo uchi, kwa nini? Na yeye sio mukallafu. Iko namna ya kumjenga mtoto na kumfunza mtoto katika haya. Wanajsan kadhalika, huwezi kumwamrisha mtoto aswali na ana najisi au mfano wake. Wala min shurbil khamr wal qimar wal liwat, wala vile vile haiwezekani umwachie mtoto wako kunywa pombe, kucheza kamari, kufanya liwati, eti kwa lugha ya kwamba huyu sio mukallaf. Hakuna mzazi mwenye akili anayafanya haya. Yaani eti kwa sababu sio mukallaf, sheria haijambana, basi wewe mtoto wako ukamwachia tu akunywa pombe, acheza kamari, liwati huko mitaani nambari moja, mzazi wewe atakuwa salama? Alafu utakuwa unalea nini? Sasa kama vile ambavyo huwezi kumwachia kuyafanya haya, pamoja na kwamba yeye sio mukallafu, kadhalika umamrishe kuyaendea mambo ya dini, umuhimize kuyaendea mambo ya dini hata kama yeye sio mukallafu. Na hapo ndipo tutakuwa tunajenga jamii bora ya Kiislamu. Lakini ikiwa tuaachiliwa hivi, ukiguswa mzee mkali kweli kweli, we vipi bwana, huyu sio mukallafu huyu bwana, vipi bwana? Ni kweli, lakini atakiwa umjenge shekhe, atakuja kutushinda baadaye huyu. Mzazi ajajuu kweli kweli. Kwa mkitaka tulee familia iliyo bora, jamii iliyo bora ya Kiislamu, ni kuwapa mafunzo wakiwa wadogo. Sasa wewe akikaa huko utamwezaje? Twende hivyo hivyo sasa. Si utamvunja, na akishakomaa yule mtoto mtavunjana. Yaani wewe wamng'ang'ania fanya hivi, afanye hivi. Na ukimlazimisha sana mtapigana ngumi wewe na mwanao. Kwa sababu hukumzoesha, ulimweka mbali katika mambo ya dini. Kwa hivyo haya ndugu zangu, tuyatilie maanani, tuyafanyie kazi kwa ajili ya kujenga jamii bora ya Kiislamu. Yaani kila mzazi atakiwa afanye hima, alione kwamba jambo hili ni muhimu katika kulea jamii ya Kiislamu. Mimi nikiwa hivi, wewe ukiwa hivi, fulani akiwa hivi, alani akiwa hivi, basi jamii italeleka. Lakini jalia sasa fulani ndo yuko hivyo, alafu jamii yote inayoishi nayo haiko hivyo, kuna kulea hapo? Kwa sababu hata huyo mmoja ambaye anapambana kulea, mtoto akitoka nje tunakutana na jamaa huko wanamvuruga. Lakini wewe, mimi, fulani na fulani na fulani, watu wote tukasema tuwalee watoto wetu hivi, ndio utaijenga jamii. Lakini akiwa analea mtu mmoja, jamii ni kubwa hii, watatekwa tu hao watoto wako ambao unawalea katika misingi ya sawa. Kwani nyinyi hamuoni kwa kawaida mara nyingine mzazi nyumbani kwake hana TV, yale mambo ya lahu yale nyumbani kwake hana, yale mambo ya kupumbaza watoto hana yeye. Lakini mtoto anajua kwa bibi kule, kwa bibi iko. Kwa hivyo mtoto kuna kalikizo kidogo hivi, safari kwa bibi, aenda kajichanganye kwenye lahu. Kwa hivyo wewe huku unalea, huku anavutwa. Na kwa bibi kule masaa 24 yuko kwenye hiyo TV, ameharibiwa mawazo, akili, hajielewi. Alafu muda unaokaa na wewe wamlea, wapambana naye, lakini aenda kwa jamaa yake, sijui kwa bibi, sijui kwa shangazi yake, kwa mjomba, nani, aharibiwa. Sasa haya mambo yatakiwa kushirikiana. Mimi nilee hivyo na wewe ulee hivyo na fulani alee hivyo na alani hivyo na fulani wa fulani, jamii tutaiweza. Lakini ikiwa mtu mmoja tu ndo analea, Jamii imekaa vibaya, basi huyu mtu mmoja huyu kwa hii familia yake ambaye anailea itaharibiwa na hawa wengi, lazima watavutwa, kwa sababu siku zote uovu.